Utume wa Kwaya Katoliki Tanzania UKWAKATA. Risala kwa mgeni rasmi Mhashamu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, tarehe 10 mwezi wa 4 2023 katika parokia ya Mtakatifu Augustino Salasala. Baba Mhashamu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mhashamu Askofu Msaidizi Stefano Musomba OSA, Chancellor wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam Padre Vincent Mpwaji, Mkurugenzi Idara ya Utume wa Walei Jimbo Padre Vitalis Kasembo, Dekano wa Dekania ya Mtakatifu Thomas More Padre Romuald Mkandala, Paroko Parokia ya Mtakatifu Augustino Salasala Padre Peter Sabinus Asenga, Paroko msaidizi, waheshimiwa mapadri, watawa wote, viongozi walei jimbo, viongozi wa vyama vya kitume jimbo, wageni wote waalikwa na wanaukwakata wote, tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Baba Mhashamu, kwa namna ya pekee kabisa tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai anayotujalia na kutuwezesha kuiona siku hii njema, siku aliyoifanya Bwana, tunapoishangilia na kuifurahia. Tunasema Mungu asante. Tunazidi kuomba neema na baraka ili tuendelee kudumu katika kumtumikia. Baba Mhashamu, tunakushukuru sana kwa kukubali kuwa pamoja nasi siku hii tunaposherehekea ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunasema asante Baba kwa kuacha majukumu yako mengi ulionayo na ukakubali kutuongozea azimisho la misa takatifu katika parokia hii ya Mtakatifu Augustino. Baba, tunakushukuru sana. Pamoja na furaha kubwa tulionayo leo, lakini pia katika kipindi chote tangu pale tulipokutana na wanaukwakata mwaka 2022 katika parokia ya Makongo Juu, tumeondokewa na waimbaji wengi. Tunazidi kuwaombea ili Mungu wetu mwenye huruma impendeze kuwapokea katika ufalme wake. Baba Mhashamu, siku ya Jumatatu ya Pasaka huwa ni siku pekee kwetu waimbaji. Ni siku ambayo wanakwaya wote wa jimbo hupata fursa ya kukutana na askofu wao wa jimbo kuu katika azimisho la misa takatifu. Tumekuwa tukiadhimisha kila mwaka tangu mwaka 1977 ambapo SHIKWAKA ilianzishwa rasmi na sasa UKWAKATA. Ndiyo maana tunathubutu kusema kuwa UKWAKATA ni moja ya vyama vya kitume vikongwe zaidi hapa jimboni, ambapo mwaka huu tunatimiza miaka 46 ya utume. Mafanikio. Baba Mhashamu, tumepata mafanikio mengi katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita kama ifuatavyo. Tumefanikiwa kuhudumu katika maadhimisho yote ambayo tulipangiwa na kamati ya liturujia Jimbo Kuu la Dar es Salaam, ikiwemo ushemasi, upadrisho, misa za mazishi za mapadri walioitwa na Mungu, kufunga mwaka wa sinodi kijimbo, maadhimisho yote yaliyofanyika katika kituo cha hija Pugu, maadhimisho yote katika mkutano wa AMECEA, yaani kufungua na kufunga, pamoja na misa zote zilizokuwa zikifanyika kila siku wakati wa mkutano, maadhimisho ya jubilei ya miaka 25 ya mapadri pamoja na WAWATA jimbo na taifa, misa ya warsha, mavuno jimbo na nyinginezo nyingi. Tumefanikiwa kuendeleza madarasa ya muziki mtakatifu ambapo wahitimu wake tutakuomba watunuku shahada zao leo. Tulifanya semina ya waimbaji wote iliyofanyika kwenye mkesha wa toba na msamaha kwa wanaukwakata wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, parokia ya Msimbazi. Viongozi wa halmashauri ya UKWAKATA tulipata semina kuhusu liturujia iliyofanyika katika parokia ya Roho Mtakatifu Kitunda, ikitolewa na mratibu wa liturujia jimbo Padre Stefano Kaombe. Tulifanya hija katika parokia ya Mwenye Heri Isidori Bakanja Boko. Tulifanya matendo ya upendo katika parokia ya Kilamba, Jimbo Kuu la Dar es Salaam, ambapo tulichangia ujenzi wa nyumba ya mapadri na maendeleo ya parokia kwa kiasi cha shilingi milioni 3. Tulifanikiwa kurekodi mkanda wa kuona, yaani video, wa nyimbo za kumsifu na kumwenzi Mtakatifu Yosefu ambao utazinduliwa hivi karibuni. Kwa juhudi za Padre Dennis Wigira, paroko wa Kanisa Kuu la Mtakatifu Yosefu na MC wetu wa leo, tumefanikiwa kupewa ofisi katika jengo jipya la Mtakatifu Yosefu. Kwa miaka mingi mno, suala hili liliwahangaisha sana viongozi wengi wa UKWAKATA waliopita katika awamu mbalimbali, lakini sasa hatimaye tumefaulu. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya Padre Dennis Wigira. Changamoto. Kama wasemavyo watu kuwa hakuna Pasaka bila Ijumaa Kuu. Nasi mafanikio tuliyoyapata tumepita na tunaendelea kupita kwenye changamoto mbalimbali katika utume wetu ambao tunajitahidi kuzikabili kadiri Mungu anavyotuwezesha. Nazo ni kama zifuatazo. Baadhi ya wanakwaya kutohudhuria semina mbalimbali za kijimbo kwa wingi ili kupata mafundisho mazito na ya kina ambayo yangewasaidia katika utume wao, kuwaimarisha kiimani na kuwasaidia katika kutatua migogoro kila inapojitokeza. Mwitikio mdogo wa walimu wa kwaya kwenye semina mbalimbali. Matarajio. Kwa msaada wa Mungu, mwaka huu tunatarajia kuwa na mambo yafuatayo: kuwa na hija ya wana UKWAKATA wote jimboni ambayo itafanyika kituo cha hija Pugu na hija nyingine itakayofanyika nje ya nchi. Kushiriki maadhimisho yote tutakayopangiwa na jimbo. Kuendelea kukuza uimbaji wa Kikatoliki.
Kuzindua albamu ya kuona ya nyimbo za Mtakatifu Yosefu. Kuimba kwenye maadhimisho ya kijimbo kadiri tutakavyopangiwa. Kuboresha madarasa ya muziki. Kuwa na tamasha kubwa katika sikukuu ya msimamizi wa UKWAKATA ambaye ni Mtakatifu Cecilia mwezi Novemba. Kuendelea kusaidia wahitaji mbalimbali kadiri ya mipango tuliyojiwekea. Kufanya sherehe ya walimu wote Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Shukrani. Baba Mhashamu, pamoja na shukrani zetu nyingi kwako, pia tunawashukuru wahashamu maaskofu wasaidizi Henry Mchamungu ambaye sasa amekuwa mkazi wa dekania hii ya Thomas More na Stefano Musomba OSA kwa jinsi ambavyo wamekuwa karibu nasi wakitutia moyo na kwa kuwa nasi siku ya leo. Hakika wanaukwakata Jimbo Kuu la Dar es Salaam tumefurahi sana kuwepo kwake Baba Musomba. Tunamshukuru sana Baba Chancellor Padre Vincent Mpwaji ambaye mara nyingi huwa karibu nasi kwa maelekezo muhimu kwetu na hasa kwenye maadhimisho ya kijimbo ambapo huwa anahakikisha tunafuata taratibu zote za kiliturujia. Tunamshukuru sana Baba Mkurugenzi wa Idara ya Utume wa Walei Jimbo, Padre Vitalis Kasembo, kwa ushauri na maelekezo yake muhimu ambayo hutupa mara kwa mara na kwa kuwa tayari kutusikiliza kila tunapokuwa na shida. Baba, tunasema asante. Tunamshukuru sana Baba Dekano wa dekania hii ya Mtakatifu Thomas More, Padre Romuald Mkandala, kwa ushirikiano wake na kwa juhudi zake kubwa alizofanya katika kufanikisha maandalizi ya sherehe yetu hii, akishirikiana na Baba Paroko wa Salasala. Baba, pokea shukrani zetu. Kwa namna ya pekee tunamshukuru sana Baba Paroko wa parokia hii ya Salasala, Padre Peter Asenga, kwa kukubali kutupokea siku hii ya leo. Baba, asante sana. Tunamshukuru pia Baba Paroko msaidizi halmashauri ya walei parokia ya Salasala na wanaparokia wote. Mungu azidi kuwaneemesha. Baba Mhashamu, hakuna semina pasipokuwa na wawezeshwaji na wawezeshaji. Kwa nafasi hii ya pekee kuwashukuru mapadri wafuatao ambao wametulisha kiroho, kujenga na kutuimarisha kiimani katika kesha la toba na msamaha lililofanyika katika parokia Msimbazi na katika parokia ya Boko. Nao ni Padre Prosper Kesi, Padre Tito Regoshora, Padre Henry Nila, bila kumsahau Mwalimu Richard Mloka. Tunasema asanteni sana kwa kujitoa kwenu. Baba Leonard Limo, paroko wa Msimbazi, pamoja na Baba Christian Likoko, mpokee shukrani zetu, kwani parokia hizi zimekuwa ni maeneo ya kukimbilia kutokana na kufikika kwa urahisi na wanaukwakata, na hata siku moja hamjatukatalia kutupokea.
Mungu hazidi kuwabariki. Tunawashukuru viongozi wa kamati tendaji ya halmashauri ya UKWAKATA parokia ya Salasala kwa maandalizi mazuri na kwa ushirikiano wa karibu na wana Thomas More wote. Hongereni kwa maandalizi mazuri. Shukrani zetu pia zimfikie Baba Alista Makubi, mkurugenzi wa uchungaji. Mara nyingi ametusaidia sana katika utume wetu. Aidha, tunawashukuru mapadri wote mliohudhuria leo mkishirikiana na Baba Askofu katika adhimisho hili, bila kuwasahau watawa wote mliopo hapa. Tunawashukuru viongozi wa kamati tendaji ya halmashauri ya walei Jimbo Kuu la Dar es Salaam kwa upendo wenu na kutuongoza vema na pia kukubali kuja kushiriki nasi furaha hizi za Pasaka. Tunawashukuru viongozi wa vyama vya kitume jimbo, wageni waalikwa na waamini wote kushiriki nasi. Asanteni sana. Tunaishukuru kamati tendaji ya UKWAKATA jimbo, kamati ya muziki na maadhimisho jimbo, kamati ya uhusiano jimbo, kamati ya uchumi, kamati tendaji zote za dekania katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam, walimu, viongozi wa dekania na walimu wote kwa ujumla kwa maandalizi mazuri ya nyimbo zilizopamba siku hii. Tunawashukuru watunzi wote wa muziki mtakatifu. Tunawashukuru sana na watendaji wote wa leo. Tuendelee kumtumikia Mungu katika roho na kweli. Tuwashukuru Tumaini Media, Jugo Media, Radio Maria na vyombo vingine vya habari kwa kuungana nasi leo mkirusha misa hii ili waamini wapate kuinjilisha pamoja na watu wengine pia. Asanteni sana. Mwisho kabisa, tunawashukuru wana UKWAKATA wote wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam kwa kufika kwa wingi siku ya leo ambayo ni ya pekee sana kwetu, siku ambayo huadhimishwa mara moja kwa mwaka. Tunawashukuru sana. Kwa maombezi ya Mtakatifu Cecilia, msimamizi wetu, Mungu Mwenyezi azidi kutujalia ulinzi wa daima, atujalie afya ya roho na mwili na kutuimarisha katika utume wetu siku zote za maisha yetu. Tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Wana UKWAKATA, tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Imetayarishwa na kamati tendaji UKWAKATA Jimbo Kuu la Dar es Salaam.
Wanaukwakata, naomba nichukue nafasi hii pia kuwasomea namna tunavyoweza kuitegemeza UKWAKATA yetu kwa na matendo ya upendo 2023. Nitasoma kwa majumuisho ya dekania. Dekania ya Mbezi Luis zilizochanga ni parokia 14, bado 7. Kiasi kilichopatikana ni shilingi 1,518,000. Dekania ya Thomas More, parokia zilizochanga ni 8, bado 3. Kiasi kilichopatikana ni shilingi 1,393,000. Dekania ya Makuburi, parokia zilizochanga ni 9, bado 3. Kiasi walichochanga ni shilingi 1,219,000. Mtakatifu Gaspari, parokia zilizochanga 8, bado 7. Kiasi ni shilingi 969,000. Dekania ya Ubungo, parokia zilizochanga 6, bado parokia 2. Kiasi ni shilingi 922,800. Segerea, parokia zilizochanga ni 4, bado 6. Kiasi kilichopatikana ni shilingi 800,000. Dekania ya Mtakatifu Petro, parokia zilizochanga 4, bado 6. Kiasi kilichopatikana ni shilingi 610,000. Parokia ya Mtakatifu Yosefu, Dekania ya Mtakatifu Yosefu, parokia zilizochanga ni 4, bado 10. Kiasi kilichopatikana ni shilingi 575,000. Dekania ya Mbagala, parokia zilizochanga ni 6, bado 7. Kiasi kilichopatikana ni shilingi 508,000. Kigamboni, parokia zilizochanga ni 3, bado 7. Kiasi kilichopatikana ni shilingi 388,000. Dekania ya Pugu, parokia zilizochanga 3, bado 8. Kiasi kilichopatikana ni shilingi 258,500. Dekania ya Ukonga, parokia zilizochanga ni 2, bado 8. Kiasi kilichopatikana ni shilingi 215,000. Dekania ya Kilimahewa bado hawajachanga, kwa hiyo parokia zote 7 bado hazijachanga. Parokia ya Kibaha nao bado hawajachanga. Thamani dekania ya Kilimahewa bado hawajachanga kabisa hata parokia moja. Kwa hiyo parokia zote 7 bado hawajaleta mchango. Na dekania ya Kibaha pia hakuna parokia iliyochanga. Kwa hiyo parokia zote 11 bado hazijawasilisha michango yao. Kwa hiyo tunaomba zile parokia ambazo hazijawasilisha michango, si kwamba tumefunga hili zoezi. Matendo ya upendo yanaendelea na kutegemeza UKWAKATA nako kunaendelea. Kwa hiyo niombe parokia ambazo bado hazijawasilisha michango yao, naomba ziwasilishe kwa mhazini wa jimbo. Jumla ya kiasi ambacho kimepatikana ni shilingi 9,376,300. Wakati lengo letu mpaka leo ilikuwa tuwe na shilingi milioni 28. Kwa hiyo tunaona namna gani kwamba bado tuko mbali, hatujafikisha malengo yetu. Kwa ni waombe shime wanaukwakata, Naomba tutimize malengo yetu kama tulivyojipangia na kama tulivyokubaliana ili UKWAKATA yetu iweze kuendelea. Tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Asanteni.